Kufunga. Fahaula, basi hawa nani hao? Wazee, Wazee. Fahaula, basi hawa yajuzu lahum, inafaa kwa wao, an yut'imu, kulisha chakula kwa maskini, idha kanu ghaira qadirain, wakiwa wao si wenye kuweza, ala siyami, juu ya kufunga. Au sema idha kanu ghairu qadirina ala siyam, sababu ni wengi sasa, Ikiwa wao hawana uwezo tena, hawawezi kufunga. Qala rahimahullah ta'ala, amma alhubla walmurdi. Tuhama sasa, ama mwanamke mwenye mimba, amma alhubla, ama wanawake wenye mimba, walmurdi, na anayenyonyesha, hana mimba lakini ana mtoto mchanga anyonyesha. Tushamaliza hukumu za watu wazima, Sio? Hukumu yao ni ipi? Ikiwa hawezi kufunga watakula na watalishiwa, watatoa fidia kwa kulisha chakula kwa maskini mmoja kwa siku. Wacha nzindue hapo kwamba ikiwa wazee ni wawili, vibaba viwili, Kila mzee na chako, wasema hawa wawili wameoana bwana, wana ndoa hawa, mtoto wa kimoja. La, watoa vibaba viwili, cha baba na cha mama. Na kama pana na wazee wao watoa vinne, cha babu na bibi na baba na mama, wote watu wazima wawatolea fidia, ili tuende nao katika ibada hii. Ama alhubla, ama wanawake wajawazito wenye mimba, walmurdi, na wenye kunyonyesha, fahuma aidan, wao pia, wao wawili pia. Ama alhubla, ama mwanamke mwenye mimba, walmurdi, na anayenyonyesha, fahuma, basi na wao aidan pia, ubiha lahuma alfitr, pia imefunguliwa, imehalalishwa kwa wao kuftari. Wale kwa sababu ana mimba, ale kwa sababu ananyonyesha. Kunyonyesha ni kazi kubwa, tena ni kazi ngumu. Waulizeni kina mama wanapopata tabu kunyonyesha Ramadhani. Afika jioni mwanamke kaisha kabisa, hawezi hata kuinuka, sababu mtoto avuta kama yuko baharini vile, ya nyonya tu. Sasa kaambiwa Ramadhani anyonyesha, hawezi akala, lakini pia ni yale yale ya mwanzo. Na wao pia wasema bora mfunge hivyo hivyo, alazimisha kwamba huko hana chakula, hanywi, na mtoto yeye hana habari na somo yako, yatalia, umpe kifua avute. Sasa kuliko upate tabu mbili, ale yule mwanamke ananyonyesha, sawa, au ana mimba ile sasa, na mimba yataka vitu, mara atamani hichi, atamani kile, basi asifunge na mimba. Lakini pia dada zetu hawana wao wasema mzigo wa pekee bwana waelemea, enda nayo na mimba yake, afunga na huku anyonyesha. Si kama akifunga haitakubaliwa, itakubaliwa, lakini ya nini taklifa mbili? Na Allah akatoa ruhusa, au sio bwana? Na Allah akitoa ruhusa anapenda vipi? Si itumie ruhusa ile, anapenda uichukue. Sema funga peke yako yaelemea bwana, bora hivyo hivyo, kutwa nzima lala ala usiku mpaka amaliza. Amma alhubla, ama wenye mimba, walmurdi kadhalika, na wenye kunyonyesha, fahuma aidan, wawili hao pia na wao, ubiha lahuma alfitr, imehalalishwa kwa wao kuftari, kufungua. Idha kana aljaninu, endapo mtoto tumboni. Janin ni mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo, hajazaliwa bado, sawa. Idha kana aljanin, endapo yule mtoto yule, au alhabil, au mimba yenyewe, yataatharu bisawm, inaathirika kwa ile funga. Dokta asema bwana huyu asifunge, basi naam asifunge, silazimishe. Sawa? Sometimes bila daktari, kwa sababu mwanadamu ni daktari wa nafsi yake mwenyewe. Wakiona akifunga masaa mawili kizunguzungu, mara ganzi, mara si kitu gani, basi ale. Sawa? Na ale. Idha kana aljaninu, endapo mtoto tumboni, au alhabil, au ile mimba yenyewe, yataatharu bisawm, itaathirika kwa ile funga. Wakadhalika aidan, hivyo hivyo pia, idha kana arradi'u, endapo mtoto anayenyonya. Radhi' ni mtoto anayenyonya, Kwa vile kunyonya tu arradhi'. Ikiwa mimba yenyewe italeta athari kwa itapata athari kwa funga, ambapo afungue, Au mtoto wake tumboni atapata athari kwa funga, aambiwe ale ili mtoto tumboni abaki salama na mimba yake ibaki salama. Wala wakadhalika aidan, na pia hivyo hivyo, idha kana radhi', endapo mtoto mchanga anayenyonya, yaqillu alaihi laban, yatapungua juu yake maziwa mamake akifunga. Sawa, yaqillu, yatakuwa machache, yatapungua alaihi, kwa mtoto, allaban, nini? Maziwa. Kwa hiyo anaambiwa mama, kula ili upate maziwa mtoto wako anyonye vizuri. Sawa. Wakadhalika aidan, na hivyo hivyo pia, idha kana radhi'u, itakapokuwa mtoto anayenyonya, yaqillu alaihi laban, yatakuwa machache, yatapungua juu yake maziwa. Ataambiwa mwanamke ale mchana wa Ramadhani ili apate maziwa mengi kifuani, amnyonyeshe mtoto, amnyonyeshe mtoto. Walaisa hunaka labanun ghairu thadi ummihi, na wala hapana maziwa mengine isipokuwa chuchu la mama yake, isipokuwa machuchu ya mama yake peke yake. Yani ikiwa mfano huyu mtoto inaweza kuwa maziwa ya unga au labda Infacare au labda Cerelac au labda maziwa ya ng'ombe yanamfaa, basi atafunga mtoto, atapewa ya ziada ya chupa. Lakini hapana, ategemea kwa mama tu, basi atambua mama yule ale, halafu apate siha na maziwa kifuani ya kumnyonyeshea mtoto wake. Ama ikiwa mtoto aweza kunywa uji, anywe maziwa ya ng'ombe au ya unga, basi alhamdulillah, ipo njia nyingine, atafanywa uji, atapiga maziwa ya ng'ombe au ya unga, pale atavurugiwa na kwenye chupa atapewa, ili mama aweze kufunga. Ama ikiwa mama hana uwezo yeye wala mume wake wa kuweza kumiliki gharama za maziwa mbadala isipokuwa mama anyonyeshe, ataambiwa mama ale Ramadhani apate maziwa ya kumnyonyesha mtoto. Na sisi wanaume tuambiwa hapo utahudumia familia yako, eh? Mpe mke wako chakula kizuri ale ili akunyonyeshe mwanao, sione choyo. Ona, sasa huyu nkanunue pweza ale peke yake bana, yeye anyonyesha. Tafutie pweza, tafutie kuku, tafutie samaki, tafutie mchicha, basi japo matunda kidogo, ende pale, sababu huyu sasa anakujengea mtoto wako. Huyu mtoto akamzaa yeye, amlea yeye, akishakuwa mkubwa hata mdogo, ukiandika cheti mtoto haandikwi na jina la ubini wa mama, ubini ni wa baba, ni mtoto wako huyu. Kwa hiyo mlishe mke wako vizuri, ili pia mtoto wako anyonye vizuri. Sawa, hakadha. Walaisa hunaka, wala hakuna labanun, maziwa mengine, ghairu thadi ummi, isipokuwa machuchu ya mama yake tu. Fa fi hadhihi alhalati, katika hali hii, yajuzu lahuma, inafaa kwa wawili hao. Nani na nani? Nani na nani? Mwenye mimba na anayenyonyesha. Fa fi hadhihi alhalati, basi katika hali kama hii, katika hali hii, yajuzu lahuma, itafaa kwa wao, antuftira, wafungue mchana, min ajli waladiha, kwa ajili ya mtoto wake aliye tumboni au mtoto wake anayemnyonyesha. Fa fi hadhihi alhala, katika hali kama hii, yajuzu lahuma, itafaa kwa wawili hawa, mwanamke anayenyonyesha, mwanamke ambaye ana mimba, antuftira, mwanamke itafaa afungue mchana wa Ramadhani, min ajli waladiha, kwa ajili ya kuhudumia na kumpatia chakula cha tumboni au kifuani mtoto wake. Hakadha istaqarrat sharia, namna hii ndivyo ambavyo imekaa ikatulia sheria, ala hadha alwad'i, katika hali hii. Sawa, katika hali hii kwa wanawake hawa wakaambiwa wafanye hivyo, mwenye mimba ale na mwenye kunyonyesha ale, ili mtoto wake apate maziwa mazuri. Ikiwa mtoto hapati maziwa zaidi ya mama, na aliye tumboni naye ndo kabisa huyu yeye hapati ila kwa mama. Aambiwa mama asimweke mtoto wake tumboni na njaa kwa funga, na ale atakujalipa Ramadhani kimalizika na yeye akijifungua.